Ya kukua kwa uchumi wa taifa letu. Sasa tulipokutana asubuhi, mjadala wetu ulikuwa juu ya sheria yetu namba 6 ya mwaka 2004, sheria ambayo inasimamia masuala yote ya ajira na mahusiano kazini. Na kwa nini tulifikia kuikagua sheria hiyo kama inatekelezwa kwenye sekta ya wasafirishaji lakini na wafanyakazi kwenye sekta hiyo. Baada ya kupokea malalamiko ya muda mrefu, tuliamua ndani ya serikali mwezi Julai mpaka mwezi Agosti kufanya ukaguzi. Ukaguzi ambao ulikuwa unakusudia kuitizama sekta nzima, lakini upande wa sheria za kazi, kama sekta inatekeleza matakwa ya sheria za kazi tulizonazo. Pamoja na sheria hiyo niliyosema, ziko sheria nyingine ambatanishi zinazoendana na sheria hiyo kusimamia swala zima la ustawi wa wafanyakazi kwa ujumla wao, lakini na wajibu wa waajiri, lakini na wajibu wa wafanyakazi kwa pamoja. Kwa mfano, swala la mifuko ya hifadhi ya jamii, swala la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na mambo mengine yote yanayoendana na sheria za kazi. Ninaomba niwahakikishie Watanzania kwamba tumekuwa na kikao kizuri. Kwa kweli kikao kizuri sana. Kikao kizuri kwa maana ipi? Kila upande umepata fursa ya kuzungumza kwa kiasi cha kutosha yale yanayojiri katika sekta hiyo. Upande wa wafanyakazi kwenye sekta ya wafanyakazi, kwenye sekta ya usafirishaji wamezungumza kwa kina yanayojiri kwa upande wao. Waajiri nao wamezungumza kwa kiasi cha kutosha. Na sisi kama timu ya serikali, ofisi ya waziri mkuu, lakini na taasisi nyingine ambazo ziko kwenye ofisi na wizara nyingine, na wao pia wamepata nafasi ya kuzungumza kwa kutosha. Mwishoni tumesema taifa letu kwanza, lakini taifa hili litakwenda kwanza kwa kuzingatia maazimio haya ambayo sasa nitayasoma. Na maazimio hayo ndio makubaliano yetu sasa kwenye kikao hiki ambacho kimetuchukua takriban masaa. Mwaka 2017 tuliamua kwa pamoja wadau wote kwenye sekta ya usafirishaji, waajiri, wafanyakazi na serikali, kuwa na mjadala mpana wa kutafuta aina bora ya mkataba wa ajira kwa madereva ambao unaweza ukatumika katika nchi yetu. Sasa mkataba ule wa ajira ulioboreshwa, sasa azimio letu hilo la kwanza, mkataba ule wa ajira ulioboreshwa kwa makampuni ambayo hayajaanza kutumia mkataba huo, basi waajiri hao wawapatie madereva wao mkataba huo mara moja. Hilo ni azimio letu la kwanza. Azimio letu la pili, kanuni ambazo zinaendelea kuandaliwa na wizara nyingine ya kisekta ndani ya serikali, Wizara ya Uchukuzi. Tunaomba wenzetu wa sekta ya uchukuzi, kanuni hizo zitengeneze mazingira yatakayoruhusu sheria za kazi kutekelezwa na waajiri. Na kwa sababu sisi wote ni serikali moja, basi hata wenzetu wakiandaa hizo kanuni, basi ziwe na mazingira ambayo yanasimamia pia sheria za kazi. Lakini azimio letu la tatu, kwa kweli kwenye ukaguzi tumegundua pamoja na jitihada ya serikali kutoa elimu, lakini tumegundua kwamba elimu bado haijawafikia waajiri wengi, hata wafanyakazi kwa maana ya madereva wengi. Kwa hiyo tumekubaliana elimu ya sheria za kazi sasa itolewe upya tena kwa nguvu ya ziada kwa vyama vya wamiliki wa vyombo vya usafirishaji na vyama vya madereva nchini. Hilo ni azimio letu la tatu. Azimio letu la nne, tumekubaliana hapa kwenye hiki kikao, ofisi ya kamishna wa kazi isimamie majadiliano ya pamoja baina ya vyama vya madereva Na vyama vya wamiliki wa magari ili kufunga mikataba ya hali bora. Hilo ni takwa la kisheria, lakini tumemtaka kamishna baada ya kutoa elimu, hebu aende kwanza akasimamie jambo hili liweze kutekelezeka. Lakini azimio letu la tano, waajiri tumewaomba kwa muktadha ule ule wa sheria waruhusu wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi na kuanzisha matawi ya vyama vya wafanyakazi kwenye sehemu zao za kazi. Lakini jambo jingine la sita ambalo ni azimio letu, tumekubaliana ofisi yangu, ofisi ya waziri mkuu, mimi kama waziri na timu yangu, naibu waziri, katibu mkuu, tuendelee kuisimamia vizuri Tume ya Usuluhishi na Uamuzi iweze kutekeleza majukumu yake kwa weledi. Hilo ni azimio letu jingine la sita ambalo tumekubaliana, na hiyo kazi ni ya kwangu, tunaifanya kila siku, lakini lazima sasa tuendelee kufuatilia.